Zuwena. Recho sisi wa nini bana?
Nataka Zuwena.
Zuwena.
Si tunamtaka Zuwena.
Zuwena.
Jinsi alivyochatuka ndio tunamtaka sisi.
Ah. Meneja, unaruhusu Zuwena aingie?
Nakuruhusu Zuwena.
Okay, twende.
Zuwena umeolewa?
Tuone kama Zuwena.
Sijaolewa.
Unataka mume?
Nataka mume lakini awe na pesa kwa handsome.
Asante.
Awe mzuri kwanza, nani katoka nikatoka naye.
Asante.
Si wote tumechakaa, kachakaa mimi nimechakaa, hiyo sitaki.
Zuwena unapenda mwanaume wa aina gani?
Ah, napenda mwanaume fulani hivi mrefu kaenda hewani afu anapiga gym kidogo hivi nini. Sio sana mbabu sana. Yaani simple fulani hivi.
Kwa mara ya kwanza ulipoona kifua cha Diamond Platnumz na wewe ndio Zuwena na yule ni kaka yako na akakuweka hapa kwenye bega, nini ulikuwa unaota hapo?
Kwanza yule kaka yangu ana yuko vizuri, hata ana tumbo zuri. Mtu mwanaume mwingine awe tumbo kama sio mtumbo umekaa ovyo. Awe tumbo fulani hivi nzuri, kifua fulani simple kama Diamond vile.
Kwani ulipata bahati ya kulishika tumbo?
Ah, baba wewe. Sina pikipiki umeiona ile? Ilikuwa na process kwanza director Ivan. Ni mtu poa sana.
Alifungwa kamba afu
Nilimsahau Ivan. Nilimshika fulani hivi yule brother pale nikamshika hivi.
Ukamlalia brother.
Nilimshika hivi.
Zuwena kama anakuona.
Mpaka director ananiambia Ivan,
Yaani kuna vitu vingine unajua kama naviona kwenye akili yangu vinaniambia kabisa baada ya kumshika moyo labda ulizungumza ndani lakini akashindwa kuzungumza kwa sababu yule ni simba.
unaviona eh? Ni Simba yule. Oh, waza kakushuti.
Naomba sana.
Mimi
Hapo simba alipo ndio bosi wako sasa.
Ndio bosi wangu.
kwa muda huo.
Kwa muda huo. Unaona sio kwa muda huo, muda wote kampa heshima.
Ah, bado.
Naiona hiyo sini.
Yeah.
Kanipitishia hapa Mwanawai, naiona bwana jinsi ambavyo Mondi naye kapiga na Mondi naye kapiga uhusika mule brother.
Yule brother.
Ah, Mondi, yani Mondi
Unajua
Kachafua.
Ah.
Gabi, moja ya vitu ambavyo mimi navi appreciate sana, ndio maana sishangai kuona watu wanasema Diamond anazidi watu kwenye creativity za video. Sasa akicheza uhalisia wa kuhusika. Na kuna moja ya mtu nilishawahi kumsikia alitoa kauli akasema kwamba Diamond angekuwa star tu hata kama angekuwa sio msanii wa kuimba.
kabisa.
Kwa sababu Diamond kwenye kuigiza yuko vizuri.
Kabisa kaka. Kabisa.
Na mimi nampongeza kwa hilo. Na ndio maana tukiangalia video yake ya kwanza yatapita, uhusika kavaa mwenyewe pia na yule dada. Lakini pia video hii pia uhusika kavaa yeye na Zuwena, au sio?
Ndio.
Wewe nipe credit zako kwenye upande wa Diamond, kwenye upande wa kuigiza.
Haya, Diamond yani Diamond bana ni mtu mmoja mbadi sana.
Jamaa anajua
Mimi namrespect sana kwa sababu jamaa kwanza ni mbunifu, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza.
sana.
Yani kitu anachotaka kukifanya yeye anakifanya kwa standard. Au sio bana?
Yeah.
Kwa grade ya standard gauge kabisa yenyewe ile. Unaona bana?
Yeah man.
Unagundua kwamba jamaa akifanya jambo lake hataki kubahatisha.
Hataki.
Mimi naheshimu hata management yake.
Hii naomba
Na Sallam SK, Mkubwa Fella, au sio bana, pamoja na Babu Tale.
Sana. Watu wa Babu Tale. Watu wazito.
Wote wazito.
hii kidogo ya chini chini naomba nitoe exclusive miongoni mwa vitu ambavyo havikumpa tabu Director Ivan wakati tuko location tunashoot ni msanii. Hivi unajua kuna challenge nyingi sana directors wanazipitia wakiwa wana direct music video. Kumuongoza mtu na kumuelekeza mtu anaweza kukaa kuna take two nyingi au yani unamweka kwenye screen, kwenye scene hii
Kurudia rudia.
Rudia rudia.
anakuwa tofauti, lakini kwa Simba hakukuwa na hizo challenge kabisa kwa Director Ivan. Yaani ukimwambia kuwa hapa nataka kitu fulani act hivi, ni moja kwa moja limeisha.
Hatari. Mimi nataka nijue kitu kimoja kwa Zuwena, kwa sababu leo tunamzungumza sana Zuwena na tukimalizana naye hapa natamani nifanye naye kipindi kingine
Unajua. Yeah.
Ndio.
cha TV. Kuwezekana tufanye hata mpaka home kwa kina Zuwena, tupige mastori tu.
Yeah man.
Mimi
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.